Na mwanamke huyu anaweza siku zote akakusubiri mlangoni. Sasa ukiuliza hata akina hawa na hawa akina dada wamekaa huko, kina mama wamekaa huko, waulize nani anaweza kukaa getini anamsubiri mume wake, hawa hapa watakwambia hiyo biashara tu. Haya yamekosekana, sisi hatuwafanyii chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, yani wewe kila unapofikiria upate kitu kizuri kutoka kwake, na yeye pia anahitaji vile vile kitu kizuri kutoka kwako, wala usije ukajifanya unakafilika, na yeye anahitaji maneno mazuri. Sababu mwanaume anakwambia mimi nataka muda wote nipate maneno mazuri tu kwa mke wangu. Yeye anatoka wapi? Anzisha wewe. Yeye anakaa tu mpaka na muda mwingine asikiliza miziki tu. Kwa nini asikilize muziki na wewe upo? Na tukisema shekhe, hebu simama kidogo muimbie wimbo mkeo, unamwimbia. Mimi sisema muziki, wimbo kumwimbia mkeo, huwezi. Unatunga wimbo tu shekhe wa kumsifia yeye, tumtaje majina yake yote haya. Tunaweza au hatuwezi? Vitu vya kawaida sana. Mwambie mke wangu njoo bwana kuimbia wimbo leo. Mashekhe, katika vitu ambavyo sisi tumefeli ni kusema kwamba nikianzisha leo hii basi itakuwa kama nimesikiliza yale mawaidha. Yeye mwenyewe anasikiliza mawaidha, anasikiliza mashekhe wengine. Kuna vitu unaona kabisa mimi nakosea.